Kushukuru sana Mheshimiwa Rais, umetufundisha mambo mazuri sana. Sisi binafsi umetuita ukatuambia wale wanaokutukana wewe nyinyi msitukane, jibuni maendeleo. Na sisi Mheshimiwa Rais tunakuahidi tutakwenda hivyo hivyo. CCM oye! Vile vita vya matusi havipo tena. Dini yetu tukufu ya Kiislamu inakataza tusitukanane, lakini kiongozi wetu pia ametukataza kwamba tusigombane nao, tuache na ujinga wao, sisi tuendelee kwenye maendeleo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wazee wangu wa Tumbatu pamoja na vijana wenzangu wote na wananchi wa mkoa wa Kaskazini, hapa tuliposimama Tumbatu, ndani ya kisiwa cha Tumbatu, Mheshimiwa Rais ameshafanya mambo mengi sana ya mabilioni ya fedha, na hii inaonyesha dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais anakupendeni sana wana Tumbatu. Pale mlipoomba barabara, hapa barabara tayari ameshatuagiza sisi ndani ya kisiwa cha Tumbatu na ishaanza kujengwa barabara ya kilomita 20.2 ambayo itakuwa ya zege yenye sentimita 25, lakini pia itakuwa na taa za usiku za barabarani mwanzo mwisho, ambayo barabara hiyo itapomaliza naye mwenyewe Mheshimiwa Rais atakuja kuifungua. Itasimamia ujenzi wote takriban bilioni 41 na milioni 900 za Kitanzania ambayo iko ndani ya Tumbatu. Lakini mkisimama hata kwa kule nchi kavu, mnaona skuli iliyojengwa ya ghorofa 3 plus ground, yani ghorofa 4 kwa ujumla, G+3. Ghorofa hizi hapa Zanzibar zimejengwa maeneo machache sana za ghorofa 3. Inaonyesha dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais anakupendeni sana wazee wangu wa Tumbatu na vijana wenzangu wa Tumbatu. Lakini pia kuna hospitali inaendelea kujengwa hapa Tumbatu. Haya ni mapenzi makubwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pia kuna tangi la maji ndani ya Tumbatu ambalo pia ameagiza wizara husika kwamba waendelee kufanya haraka sana muweze kupata maji maeneo yote baada ya kujengwa tangi hilo la maji.